Yalia yalingania, Kudusi yatulilia, ni kama tumeridhia Yahudi kuichukua. Yalia yalingania, Kudusi yatulilia, ni kama tumeridhia Yahudi kuichukua.
Msikiti wetu Aqsa ni kubwa yake thamani, ziara yake ni hasa kwa hadithi ya amini. Vipi leo umenasa na muovu mzayuni?
Yalia yalingania, Kudusi yatulilia, ni kama tumeridhia Yahudi kuichukua. Yalia.
Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tupo katika mwendelezo wa vipindi vyenu vizuri ambavyo vinahusiana na Al-Masjid Al-Aqsa, msikiti wetu mtukufu kabisa, kibla chetu cha mwanzo Al-Quds Al-Musharrafa. Mwenyezi Mungu aurejeshe katika mikono na mamlaka ya Waislamu, tuseme amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo katika kipindi cha leo tutakuwa na mgeni adhimu kabisa ambaye anatukirimu, anatutajirisha kwa yeye ni mgeni wetu, si mwingine ni shekh wetu mpendwa kule, Sheikh Khalfan Al-Adawi. Sheikh Khalfan, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunakuamkieni nyote ummati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri watu wote wananijua ninapotolewa kwenye video au kwenye television, wananiona na smile, na hii ninasema sasa hivi si acting.
Naam.
Allah ataniuliza yaumul qiyama, kipindi hichi sina haja ya kusmile, kipindi hichi ni moyo unahudhunika na moyo unalia. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu, kipindi hichi kiwe khalisatan liwajhi Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu, na kipindi hichi kiwe sababu kuwanusuru ndugu zetu mujahidin fi sabilillah waliokuweko Palestine na waliokuweko fi mashariq al-ardh wa magharibiha, na daula ile iwe daula islamia kama alivyoitaka mwenyewe subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu.
Naam. Naam, Sheikh Khalfan, vile vile tunasema amin kwa dua zako njema kabisa, na vile vile watazamaji naamini kwamba wanaziitikia dua zako kimoyoni kabisa. Katika wakati huu ningependa tu labda ungepata fursa kuamkia ndugu zako wapendwa watazamaji, Sheikh Khalfan.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ummati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ummati ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Na kuamkieni maamkio haya, nyoyo zetu ziwe hai, wala qulubna la budda takun hayya, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi.
Naam. Naam.
Haiwezi kukamilika imani ya binadamu mpaka impendelee mwenzake kile kitu anachokipenda yeye. Tunapenda tupate raha duniani na akhera, basi tuwapendelee na ndugu zetu waliokuweko Palestine wapate raha duniani, akhera hakuna shak biidhnillah subhanahu wa ta'ala, madamu wao wanaipigania Masjid al-Aqsa.
Naam. Naam.
Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-Masjid al-Haram ila Masjid al-Aqsa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, shuhadana watakuweko Jannat al-Firdaus al-A'la, lakini tunatamani wapate raha duniani na akhera kama alivyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu. Tuombe dua, rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ya Allah, tupe rabbana atina fi dunya hasana, tupe khairi duniani na akhera, na tuepushe na moto wa jahannam. Amin ya rabbil alamin.
Amin ya rabbal alamin. Sheikh Khalfan, bila shaka qadhiya ya Al-Quds inamgusa kila muumini, na siku takriban zaidi ya 20 zilizopita zimetupitia katika hali ngumu kabisa, tukiwa tunawasikitikia ndugu zetu. Tumekusanya baina kuwa tuna masikitiko ya kwamba nchi yetu yani inadhalilishwa, ndugu zetu wanadhalilishwa na adui wa kwanza katika ulimwengu huu, adui wa Waislamu. Lakini pia kuna tumechanganya baina Ya huzuni na furaha. Huzuni kwamba ndugu zetu wanadhalilishwa, wanabomolewa nchi yao nzuri, wanahinishwa na makafiri. Lakini kwa upande wa pili tunaanza kuona kama vile kuna harufu nzuri kabisa ya nusra ambayo ipo karibu kupitia ndugu zetu mujahidina katika nchi yetu pendwa ile ya Palestina. Sheikh Khalfan Al-Adawi, hili unazungumzaje Sheikh wetu?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الحمد لله، نحمده ونصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يقول الله سبحانه وتعالى جل جلاله عما نواله: يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. ويقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala muhadhara huu kama tulivyoanza mwanzo. Kwanza tunawaambia Liyahud na wote walikuwa dhidi hadha dini alislam, almuslim hatuteremsha kichwa chake chini isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu. Man kabas ruusana لأي مخلوق من مخلوقات الله سبحانه وتعالى جل جلاله عما نواله إلا لربنا جل جلاله عما نواله. Kwa hivyo tunawaambia ndugu zetu waliokuwa kwa Palestine kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah inna Allaha ma'as sabirin. Hakuna kitu kama kuelekea kwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu amma nawalu. Tunajipa nasiha sisi na umma bikamiliha, hakuna kitu kama kuacha maasi. Ibada yoyote ile tunakwenda kuifanya, basi kwanza jambo la mwanzo kabisa tuache jamii almaasi, hata ibada ile iwe bardan wa salama. Leo tunataka Masjid al-Aqsa na huu msikiti wa Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu. Inna buyuti fil ardi almasajid umaruha zuwaruha, nyumba za Mwenyezi subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu ni misikiti na wanojenga wale wanakwenda kusali. Kwa hivyo vipi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutubuni taubatan nasuha, tuache jamii almaasi. إن يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ثم الله سبحانه وتعالى كسمنيني ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. Msije mkafikiria watu wanakufa fi sabilillah amwat, hawa si amwat, hawa ahya kwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu amma nawalu, lakini watu hawahisi. Na nani alikuwa haisi? Alikuwa si mu'min. Ndio baadaye akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala nabluwannakum bishay'in min al-khawf wal-ju' wa naqsin min al-amwal wal-anfus wath-thamarat wa bashir as-sabirin. Zitatoka roho za watu, zitatoka mali, yatatoka kila tunayaona haya, lakini anabashiriwa mu'min alikuwa na subra, anosema sisi ni wa Allah na tutarejea kwa Allah. Basi Allah subhanahu wa ta'ala anasema ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Wao wanapata rehma kwa mwenyewe subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu. Ya ummati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tuacheni maasi, tuacheni maasi, macho yasitizame haram, Tuziulizeni nyumba zetu sasa hivi nini tunatizama? Madomo yetu isiseme haram, tutizame mujtamaa yetu nini inafanya. Mashikio yetu asisikilize haram, tuulize mujtamaa yetu inafanya nini sasa hivi. Matumbo yetu asiingie haram, tujiulize sasa hivi vipi tunaishi kwenye dunia hii, kama alivyosema Sheikh wetu Sheikh Rashid Alshukery kwamba kipenzi chetu kwamba hii kadhia inamhusu kila mtu, bal tunasema inamhusu toka janin, toka mtoto yumo kwenye tumbo la mama yake. Hii kadhia la budda ifahamu. Na pengine labda watu watasema vipi janini, mtoto mchanga anaweza kuifahamu? Naam, ataifahamu kwa hurqa na shafaka na rahma alikuwa nayo huyu mama wa Kiislamu. Mwanamke ni madrasa.
Naam, Sheikh Khalfan, kwa upande wa pili tunapozungumzia kadhia hii kadhia muhimu kabisa, kama tulivyosema kwamba imemgusa kila mtu, lakini pia kwa upande wa pili bishara njema kabisa za nusra ambazo zinaanza kudhihirika mbele ya kila mwenye moyo mwenye imani. Vipi ataweza kuhakikisha kwamba anamfanyia dhana njema Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kwamba nusra kweli ipo karibu, kama alivyosema mwenyewe Jalla Jalla, ala inna nasra Allahi qarib, hakika nusra ya Mwenyezi Mungu ipo karibu. Vipi Muislam aweze kuwa karibu na aya kama hii, Sheikh Khalfan?
Naam, nusra ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ipo karib. Kwanza la budda tufahamu maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hayabadiliki, kama alivyosema katika Surat al-Baqara, anasema alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hichi kitabu hakina shak, hakuna jambo lilotajwa la mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu amma nawalu. Hata hatuwezi kuipa namba tukasema miliar fuku miliar, hakuna namba. Bila shak jambo la hilo linakuwa, lakini kama tunavyosema siku ilivyosema aya, na tutatoa hadithi hapa, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam walivyokuwa wanateswa sahaba radhiyallahu anhum ajma'in, nini akawa anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Na huyu ndio imamu wetu, huyu ndio kiongozi wetu, huyu ndio mwalimu wetu, huyu ndio kudwa wetu sallallahu alayhi wasallam, rahmatan lilalamin, rahmatan muhda, yeye ndio rahma wa dunia nzima, na yeye tumepewa zawadi na mwenyewe subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu. Anapita anamuona Yasir radhiyallahu anhu, Usumayya radhiyallahu anha, wa Ammar radhiyallahu anhu, wanateswa wanaadhibiwa adhaban shadidan, lakini akawa anawaambia sabran ali Yasir inni maw'idukum aljanna, kuweni na subra ya family ya ali Yasir, kwani mwisho wenu nyinyi mtakuwa peponi.
Inna maw'idukum aljanna.
Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. La budda hizi amali zetu tunazozifanya ziwe na ikhlas. Na sasa hivi nitatoa kisa Sheikh Rashid Alshukery kipenzi chetu, zama za Sayyidina Umar radhiyallahu anhu alipeleka jeshi baladi min albuldan. Jeshi lile subhanallah, ningekuwa nimemkumbukia yule sahabi ingekuwa vizuri jina lake nikalitaja hapa, lakini muhimu katika ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Jeshi hili lilipokwenda kwa mfalme huyu alikuwa kafir, mfalme wa Rum, basi mateso aliyoteswa Waislamu, baadaye akachukuliwa mmoja katika ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, likaletwa sufuria lililokuwa kubwa sana, ambalo kama watu wa Afrika wanaona yale masufuria yanopikwa mapilau siku za harusi, masufuria pengine labda kubwa kuliko hilo, limejazwa maji yaliokuwa ya moto, yanachemka maji.
Kisra.
Basi kwanza akaambiwa qaidi yule, akaambiwa mtatoka kwenye dini ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taban sallallahu alaihi wasallam nasema mimi, yeye anasema dini Muhammad. Akaambia hatutoki chochote mtufanyia. Basi akachukuliwa mmoja katika kundi lile, akatiwa kwenye sufuria la maji ya moto, maji ya moto, haijatoka juu kitu isipokuwa mafupa. Na yeye huyu sahabi anamuona mwenzake anavotiwa pale kwenye ile sufuria.
Yakawa yanamtoka machozi. Kwa hivyo ile kafir akawa anaona huyu sasa hivi qaid kiongozi kashakubali kuingia kwenye dini yetu, yeye na jeshi lake. Akamwambia, vipi, uko tayari na kuona unalia, uko tayari kuingia sasa hivi kwenye dini yetu? Akaambia, wallahi sikubali hata kwa robo au second nukta ndunyu. Mimi ninalia kwa sababu ninamuona huyu mwenzangu katiwa humu ndani ya ile sufuria, ana roho moja, ile kuingizwa tu hapo hapo kashakufa. Mimi ninalia, ninatamani roho yangu nilokuwa nayo sio wingi wake kama manyoya haya mikononi, manake pengine labda 10,000 au 20,000, ni unantia ukinitoa, unantia ukinitoa, naingia nakufa, nafufuka tena, unantia. Basi mimi untie kama hivyo, sitorejea kwenye dini ya Kiislamu. Watizame hawa masahaba radhiallahu anhu walikuwa vipi kwenye dini ya Kiislamu.
Allahu akbar.
Basi hapo hapo akasema, naam, nitakubali, nitakuachilia, nibusu kipaji changu hichi.
Allahu akbar.
Akamwambia, nitakubusu lakini jeshi lote hili uliondoshe.
Allahu akbar.
Nitakubusu lakini jeshi lote hili ulipe ruksa liondoke. Akambusu, jeshi lote likarejea kwa Saidina Umar radhiallahu anhu. Wale wenzake sahaba radhiallahu anhu wakamwambia Saidina Umar, wakamwambia ile kadhia ilipofika, akasema haki Umar, na sisi sote tumkabal kipaji chake, tumbusu kipaji chake usahabi. Hivi ndio walivyokuwa ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya dini, kwa sababu ya dini, kwa sababu ya dini.
Allahu akbar.
Dini inda Allah alislam. Leo ndugu zangu, nisameheni, wallahi daima nasema kwa hishma na adab, na kila saa nasema tusitizame nyumba zetu, tutizame famili zetu. Leo tunalia usiku na mchana, tunaitaka Masjid al-Aqsa ije kwenye mikono ya watu salihin, muslihin, mukhlisin. Sisi Waislam tunatukanana, sisi Waislam kila mmoja anamwita mwenzake kafir. Wataawanu ala albirri wattaqwa, lini sisi tutakuwa pamoja? Ikawa leo Masjid al-Aqsa hiyo hapo ipo, bado sisi tunasema huyu kafir, huyu Muislamu. Leo tunakaa kwenye manabir tunatukanana. Ndio maana tukawa makafiri wanatushinda kwa sababu hatujawa mkono mmoja, lakini biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutakuwa mkono mmoja biidhnillah, na al-Aqsa itakuwa ya watu salihin, muslihin, mukhlisin. Ya hayyu ya qayyum ya dhal jalal wal ikram. Tuacheni maasi, tuacheni maasi. Wanawake wakamate dini kama anavyoitaka mwenyewe subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu, na wanaume wakamate dini kama anataka mwenyewe subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu. Wake tunakwambieni watiini, mtiini Allah na mtiini mume, na mume amtii Allah na amsikilize mke wake na watoto wake. Turabbi aulad na tarbia islamia. Hii kadhia inatuumiza moyo wetu, inatuumiza moyo wetu. Juzi kabla siku mbili tatu, Allah ataniuliza yaumul qiyama, nimefungua television basi ninaanza kulia, nikaona bora niifunge.
Pole sana Sheikh Khalfan, pole sana, pole sana, pole sana. Hayo machozi ni machozi ya kila mwenye imani. Watu wengi sana tumelia, lakini pia dua hatuachi kuombea ndugu zetu wa Falastini, Mwenyezi Mungu awatie nusra, lakini pia vile vile awaliwaze, awapunguzie, awape takhfifu wale ambao walibaki hai, na awatibu na awaponye wale ambao ni majeruhi katika walioumia katika vita hivi. Sheikh Khalfani, hili swala la Al-Aqsa bila shaka kama ninavyosema daima wa abada ni kipaumbele katika wakati huu. Unampa nasaha ipi Muislamu ambaye utamkuta kama vile hana habari kabisa na dunia na yale ambayo yanayojiri katika ulimwengu wa Kiislamu, au anakuwa anapuuza kabisa jambo ambalo linamgusa kabisa katika itikadi yake, katika akida yake? Sheikh Khalfan.
Muislam kama huyu tunasema inna lillah wa inna ilayhi raji'un.
Naam.
Ajijue kwamba sisi ni wa Allah na tutarejea kwake mwenyewe subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu. Dunia kasira, dunia ni ndogo.
Ndio.
Dunia siku mbili tatu tunapita, hatujijui saa ngapi tutaondoka kwenye dunia hii kwenda akhera.
Ndio.
Sisi sasa hivi tunarekodi kipindi hichi, kwanza mjue, wallahi thumma wallahi thumma wallahi, sitaki kuonekana kwenye hii shasha ninalia, lakini Allah kajalia kutoka machozi haya, wala sitaki kusifiwa na binadamu yoyote duniani hii. Nataka thanaa min Allah subhanahu wa ta'ala, kama walivyokuwa rijal sahaba radhiyallahu anhum. Lakini najipa nasiha mimi na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikawa leo binadamu anaisikia kadhia hii na bado kalbi yake iko mayit, mata itakuwa kalbi yake iko hai? Mata itakuwa kalbi yake iko hai? Leo ndugu zetu hawana nyumba, hawana vyakula, hawana maji, hawana umeme, mpaka zile sehemu wanazowekewa.
Pole sana Sheikh Khalfan, pole sana, pole sana, pole sana.
Hata madrasa zinakwenda zinavunjwa, madrasa wanakwenda kwenye skuli wanakwenda kupigwa.
Tunasema inna lillahi.
Hala hawa adui wetu sisi, hawa adui wa Allah, na atakuwa hampendi Allah basi kalbi yake itakuwa haitaharak.
Mahospitali.
Tumpendeni Allah, innal muhibba liman yuhibbu muti'u walladhina amanu ashaddu hubban lillah.
Naam.
Hawa ndio walikuwa ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim.
Hakuna sahabi isipokuwa kalbi yake ilikuwa inataharak. Leo sisi bal vinatolewa hivi vipindi sasa hivi, sisi watu wengine tumekaa tunatizama msalsalat. Leo maakul binadamu anatizama msalsalat, hii time ya kutizama msalsalat.
Au kwenda sinema, kwenda ku subhanallah taala, yani kutumia kununua bidhaa ambazo zinanunua silaha au zinatengeneza mabomu ya kuwapiga ndugu zetu Waislamu. Sheikh Khalfan, yani mtu leo yuko tayari kupuuza tunapozungumzia kukata biashara au kukata bidhaa ambazo zinatupiga vita, zinatengeneza mabomu, zinatumiwa katika silaha zetu. Muislamu leo yupo tayari, anaona kwamba jambo halina maana kabisa, atakwenda kununua ration ya mwezi mzima, atajaza vitu ambavyo pesa zake zinatumiwa katika kutengeneza mabomu au kununua risasi au makombora ambayo yanakwenda kumpiga ndugu yake Muislamu. Na Mwenyezi Mungu anasema innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini wote ndugu. Sheikh Khalfan.
Naam, nakumbuka mara moja Sheikh Rashid, inaweza kuwa labda umeghaflika, tulirekodi kipindi kwenye mazraa ya Barka takriban kitu kama hivi, tukasema jambo hili tulisema sasa hivi biidhnillah.
Naam, pole sana. Naam. Ndio.
Kwanza kila mmoja anamiliki kuomba dua, na atakuwa hata haombi dua, sijui anaishi duniani hapa nita kitu gani.
Naam.
Kama leo binadamu hawezi kusali rak'atain, tukamuomba Allah, anasema ud'uni astajib lakum, niombeni nitakupeni.
Allah.
Ikawa leo mtu hawezi kusali rak'atain, akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua la ndugu zetu wa Palestine. Lakini jambo jingine mtu anaweza kuliona dogo. Leo ndugu zetu wanahitajia madawa, wanahitajia maguo, wanahitajia mabrangeti, wanahitajia chakula. Wewe unaweza kuwa nayo riali moja na shetani akakujia akakwambia hii riali itafanya nini? Hii riali haifanyi chochote. Hii ndo habari ya shetani. Shetani daiman hambashirii binadamu kheri, lakini Allah anasema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, jambo dogo tulilifanya la kheri kama nukta ya chembe ya mchanga, basi itakufaa yaumul qiyama, utaikuta yaumul qiyama. Leo riali moja, pengine dawa zile zilikuwa zinanunuliwa kwa riali 100, zimepatikana riali 99, imekasoro riali moja. Riali moja yako utaipeleka itafaa kununuliwa madawa. La nakunu bukhala, na Allah anatujua ngapi pesa tunazo benki, ngapi watoto wetu wanazo.
Naam.
Tuwe na ghira na dini yetu. Tunajiambia sisi na tunawaambia aghnia, mali mlizopewa, nazungumza na hishma na adab na ninakupendeni, mali mlizopewa ni amana kwa mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, mali umeipatia kwa njia gani na unaipeleka wapi? Leo tunaogopa kwenda benki kutoa pesa, tunaona zitapungua. La, hiyo amana tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu. Vipi binadamu anaweza ukamjia usingizi akalala?
Anaweza akalala mpaka adhana inaadhiniwa bado kalala tu yeye.
La ilaha.
Alaqal tusali rak'atayn fi al-layl, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala madua. Barakallahu fik.
Narudi katika swali langu Shekhe, nafikiri labda kama utakuwa haukunifahamu, lakini swali langu lilikuwa yani, pamoja na hili tokeo adhimu kabisa ambalo limetuliza, limetoa machozi ya damu katika nyoyo zetu Sheikh Khalfan, na unakuta baadhi ya Waislamu bado hawana habari, kama vile tokeo haliwahusu wala hawalijali, hata wanapoambiwa kwamba wakate biashara au wakate biashara na bidhaa ambazo zinanunua silaha moja kwa moja au kwa pesa zake zinanunua risasi au makombora ya kuwapiga ndugu zetu Waislamu.
Naam.
Muislamu huyu utafikiri hili jambo halimgusi wala anaona kwamba hili jambo la muqataa halina thamani wala halifai.
Huyu kwa rai yangu mimi anashirikiana nao Sheikh Rashid, anashirikiana nao kufanya jarima.
La ilaha illa Allah.
Leo vipi mtu anakwenda kumuua ndugu yake? Leo sisi jitizame nafsi yako ya ndugu yangu unonitizama sasa hivi kwenye shasha, unaweza kumuua mama yako alokuzaa miezi 9 umekaa kwenye tumbo lako, basi wako mama zetu kule wanaolewa, wanauliwa. Unaweza kumuua baba yako alokuwa kakulea usiku na mchana, basi kuna baba yako kule Palestine. Nikakusudia hivi, kuna baba za watu, kuna mama wa watu, kuna ndugu kule. Innamal mu'minuna ikhwa. Ikawa leo mpaka leo bado nakwenda kununua chakula cha kilichotoka Marekani au Uingereza au Ufaransa kwenye nchi za kikafiri. Laqad nimuoneshe Allah subhanahu wa ta'ala, kama nilikuwa navipenda vyakula hivyo time hiyo, hata vikawa vya halali, achana navo, imejaa. Na kama hakuna hata hivyo, basi kuna dali inaitwa ades, kuna maharagwe yamejaa masokoni hapa, na hakuna nchi waliokuwa hakuna kuku vile vile bali na kila kitu.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Naam.
Tusishirikiane nao hivyo, tunashirikiana. Innamal mu'minuna ikhwa, almu'min lilmu'min kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'dha. Mu'min anakuwa kama jengo lilokuwa pamoja, yeye akaumwa na mimi ninaumwa. Leo ikawa sisi bado tunaona kila siku mambo kama hayo, na sisi ndo kwanza pengine tunawaalika kwenye mitingi yetu, tunawaalika, tunakwenda kula nao lunch pamoja. Nisameheni, nisameheni, tuwe na ghira na dini yetu. Tusifikirie kwamba huyu jamaa tulomweka hapa ndo yeye tukamuondosha, kwa hivyo kampuni yetu itapata hasara. Nimuoneshe Allah subhanahu wa ta'ala ghira nilokuwa nayo, kwamba sio leo. Kuna watu wengine Sheikh Rashid wanawaalika hawa Mayahudi wanakwenda kula nao lunch, wanawaalika wa makafira tupige silaha, mabaniani hawa.
La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
Tizama nini wanasema kwenye maredio. Kuna wengine wanakumbatiana nao, bado kuna khilafu kama hawa watu najis. Achana khilafu hiyo, bado unakumbatiana naye wewe, unakwenda kumtengenezea chai. Muoneshe huyu kafir kwamba mimi niko dhidi kwenye hii kadhia hii mlokuwa nyinyi mnawasapoti wa Mayahudi kuwapiga ndugu zetu. La haula wala quwwata illa billah. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema nini?
Naam.
Ya ayuha alladhina amanu in tansuru Allah yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. In tansuru Allah yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Maulama wanasema hal Allah subhanahu wa ta'ala atakunusuriwa? Allah hana shariki kwenye mulki yake. Mpaka tunapokwenda alhaji, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Allah hana sharik, lakini in tansuru Allah yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Kuwa na amri Allah au acha jamii maasi, Allah atakuwa na wewe. Na naikumbuka aya kidogo, Sheikh Rashid Same,
Tafadhali.
sijui kwa sura gani, lakini muhimu aya inasema nini? Inasema ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. طبعا hii story ni Rasulillah sallallahu alaihi Sallam na Saidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Lakini maulama wanatafsiri aya hii, hata Sheikh Kehlan jazallah khair bin Nabhan al-Kharusi anasema nusra hii ipo kwa mtu yoyote alikuwa mu'min, yoyote alikuwa mumin. Na hapa vile vile wako wafasiri waliosema kwamba sakina inamteremkia Rasul sallam, na wako wengine waliosema sakina inamteremkia Saidina Abu Bakar radhiallahu anhu. Hata akasema Sheikh Kehlan, lakini kasema yote sawa haya, ukasema hivi ukasema hivi, lakini bilhaqiqa vipi tuache maasi hata tupate nusra kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Na kidogo nitakwenda kidunyu tu nje hii story ile, kama alivyosema hata Sheikh Kehlan anasema hivi ile thani ithnain idh huma fi lghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana faanzala Allahu sakinatahu alayhi, sakina ay tumania alayhi wa ayyadahu bijunudin lam tarawha. Vipi leo watu wanakwenda kusema kwamba pale kulikuwa kuna jiwa, kulikuwa kuna nkaburi, lan tarawha. Kwa hivyo tukakaa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu ataleta jeshi lake kama alivyokuja Abraha kutoka Yemen, anataka kudamar al-Kaaba, wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin makul. Leo kabla ya kesho yatakuwa hayo. Nusra ya Mwenyezi subhanahu wa ta'ala ipo karib, ipo karib, ipo karib. Kama ninavyosema, jabini yetu, vichwa vyetu, wajua Yahudi walkufar havitokwenda chini hivi isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Man kabbas ru'usna li ay makhluq min makhluqat Allah subhanahu wa ta'ala illa li khaliquna subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu.
Na hili ndio alikuwa nalo nani jemedari wa Libya, Omar al-Mukhtar, alikuwa hateremshi kabisa kichwa chake chini mbele ya wa Italy, mbele ya makafiri ambao waliteka nyara nchi yetu nzuri ya kule. Hata wanahadithia kwamba siku moja wakati alipokuwa anaingia katika hema lake, mke wake alikuwa anamshikia hivi ule mlango ili aingie. Akamuuliza, mbona unafanya hivi? Maanake ile hema analiinua juu hivi ili mume wake Omar al-Mukhtar aingie bila kuinamisha kichwa chini hata kidunyu.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Anamuuliza mke wake, mbona unafanya hivi? Akasema, sitaki ukateremsha kichwa chako chini ila kwa ajili ya Allah, usije kuonekana kwamba wewe ni dhalimu. Wale walikuwa Sheikh Khalfani, bila shaka wanawake, tunapozungumzia wanawake katika kadhia hii ya Palestina, ametoka mwanamke mmoja anasema tunavaa vazi la sala kwa sababu wakati wote ule tunaweza sisi kuteremkiwa na kombora au na bomu tukafa. Tunatakiwa tufe tukiwa katika hali ya stara, tuwe tu katika hali ya tupo tayari wakati ule kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanakusanyika katika nyumba wakiwa pamoja, bal wanaagana Sheikh Khalfani, yani wao, yani angalia neema tofauti baina neema tulionayo sisi na vipo wanaishi sasa hivi watu wa Al-Aqsa. Watu wa Al-Aqsa wakishakaa katika chakula au juu ya meza au katika meza kwa ajili ya chakula cha usiku kwa mfano, wanaagana. Sio kuagana kwa sababu ya kwenda kulala, kwa sababu asubuhi ya siku ya pili Sheikh Khalfani huenda wasikutane, wakafa wote, wakateketezwa wote, wakafa watu 100, watu 50. Kwa hivyo wanaagana kabisa kwamba tutaonana peponi. Hili swala hili inaonyesha imani yao thabit Sheikh Khalfan Al-Alawi.
Allah.
Naam.
Kwanza kabla tujaenda huku nitakwambia hii mambo ya kuteremsha kichwa. Nimesikia wa Allahu alam, Sultan Said bin Taimur Allah yarhamu, babake Sultan Qabus alikwenda Britania.
Naam.
Nasikia alipokwenda Britania, basi wakafanya mlango ule, kuna milango zamani ilikuwa hata Unguja ilikuwa milango kama hiyo, ilikuwa ukaingia wewe basi unainama hivi, basi alikataa kuingia.
Kumbuka. Subhanallah.
Na nyingine na vile vile ilikuwa ukisha kuinama mbele yako kanyanyua kichwa, basi kulikuwa kuna picha kama ya queen au ya mfalme wa time hiyo. Na mimi ninakumbuka, sikai hapa kujionesha, niliingia kidogo kwenye karate, mimi sina mambo hayo, lakini ilikuwa ukaingia kwenye karate unafanya hivi, basi daima nilikuwa nagombana na mudarrab, naambia mimi sifanyi, sijawahi kufanya hivi hata siku moja, na ninamuomba Allah subhanahu wa ta'ala hakitofanya kichwa changu na kipaji changu isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu.
Allahu Akbar. Naam. Naam.
Tunarejea Palestine, Masjid al-Aqsa.
Wanawake.
Kama tulivyoambiwa hapa na kipenzi chetu Sheikh Rashid Alshukery, leo watu wanakwenda kula chakula cha usiku, lakini wanapoondoka wanaagana, hawajui kama watakutana. Hawa ndio walivyokuwa ashab Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhum.
Allahumma salli. Amin.
Na nakumbuka mara moja Sheikh Rashid, nazungumza vipi sisi Waislamu tujenge Uislamu kwenye nyoyo zetu.
Ndio.
Nakumbuka safari moja Samahati Sheikh Ahmed bin Hamid bin Suleiman Al-Khalili alitoa muhadhara Masjid Tauba, na mimi nilikuweko.
Allahumma hifadhi. Ndio.
Basi alizungumza jambo hili muhimu, nikakosea Allah nisame, lakini alikuwa kuna majeshi mawili ya Waislamu waliokuwa mu'min na makafiri. Basi wale makafiri walipokuwa wanapigwa sana, wakaenda kwa mfalme wa China. Siku hizo kuna mfalme kule China. Basi wamekwenda kuomba msaada. Yule mfalme wa China alikuwa na akili ya duniani.
Ndio. Subhanallah.
Basi akawaambia, kabla sijalitoa jeshi langu kukupeni nyinyi, nataka kujua hilo jeshi mnakwenda kupigana nalo lina vifaa namna gani, hata niweze na mimi kukupeni vifaa vilivyokuwa vikubwa kuliko walivyokuwa navyo.
Barabbar.
Akawaambia, saraha, hawa hawana vifaa kama tulivyokuwa navyo sisi. Sisi tuna vifaa vikubwa sana, lakini wao hivyo wanavyosema, wanasema wao mchana kwanza hawali isipokuwa halal, chakula kinachokuwa halali kwenye dini yao, na usiku moja kwa moja connect kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wanapenda mauti kama tunavyopenda sisi maisha.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wanapenda kufa kwa sababu ya Allah kama tunavyopenda sisi kuishi kwenye hii dunia.
Allahu akbar.
Akawaambia, nisameheni, sina silaha ya kukupeni mkenda mkapigana na watu hao, kwa sababu hata wale makafir walikuwa wanajua nani, walikuwa wanamjua nani Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu.
Allahu akbar. Ndio. Ndio.
Akawaambia, jeshi langu lote li kama nikakupeni basi litashindwa. Ya Waislam, tuwe kama hawa masahaba.
Ndio.
Wallahi thumma wallahi thumma wallahi, hata sasa hivi hawa waliokuweko Palestine wana silaha gani? Vipi waliingia kwenye zile kempu zote wakazipiga, na kamera zote zilizokuweko duniani, kamera CID, mana sijui nani, wote wapo, lakini hawajaona kitu, kama alivyosema Rasul sallallahu alaihi wasallam alipotoka Makka kwenda Madina, akarusha mchanga na akasema, waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun. Mchanga tu ule umerushwa, makafiri wote hawajaona. Na biidhnillah subhanahu wa ta'ala, dongo sisi dongo tunaweza tukalirusha likawa bomu, nuclear bomb linaweza kuwa.
Allahu akbar.
Wama dhalika ala Allahi biaziz.
Naam, naam, naam.
Wewe sasa hivi nikakwambia maneno haya utastaajabu, lakini biidhnillah wewe sasa hivi ukawataki, basi unamuomba Allah, ya Allah, damaru damaru damar, basi kombo la ilahia inatoka kwa Allah inapiga kwenye nyumba za Mayahudi. Tuacheni maasi, tuacheni maasi, tupendane.
Naam, naam. Naam, naam.
Leo mpaka mashekhe wenyewe kwa wenyewe hawapendani, kila mmoja anamwita mwenzake kafir.
Naam.
La haula wala quwwata illa billah. Hata Rasul sallallahu alaihi wasallam, Firaun hajamwita kafir, Firaun hajamwita kafir. Na huyu ndo alijiita nani? Ana rabbukumul a'la. Watazamaji mnansikia nini maana ana rabbukum al-a'la? Mimi mkubwa kuliko huyo Mungu wenu. Ana rabbukum al-a'la, mimi ndo mkubwa. Na Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Nabii Musa na Nabii Harun alayhi salatu wassalam, anamwambia waqulu qawlan layyinan la'allahum yatadhakkaru aw yakhsha. Si ndivyo aya inavyosema Sheikh Rashid?
Waqula lahu qawlan layyina.
Naam, la'allahu yatadhakkaru au yakhsha.
Naam.
Mwambieni maneno yaliokuwa mazuri, asa wakakumbuka na wakarejea kwenye hii dini.
Naam. Ndio.
Huyu nani huyu? Huyu kajiita ana rabbukumul a'la. Leo Sheikh Rashid unamtukana Sheikh Rashid Alshukery, unamtukana Khalfan al-Adawi, Unamtukana Bin Baz Allah yarhamo, unamtukana Sheikh Ahmed Khalili, unamtukana fulan, unamtukana Imam Shafi'i, unamtukana la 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 la. Waqulu linnasi husna, tuwe kitu kimoja biidhnillah, tutawashinda Mayahudi na si Mayahudi yoyote yule aliyokuwa dhidi ya hii dini, basi biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutawashinda na tutawashinda na tutawashinda na tutawashinda biidhnillah.
Naam, biidhnillah tutawashinda. Sheikh Khalfan, katika upande wa pili huu ambao unaozungumzia swala la umoja wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hili ni pengo moja kubwa kabisa ambalo wameweza makafiri kupenya na kuweza na wameliweza kwa hakika, wameliweza kwa kiwango kikubwa kabisa katika kuhakikisha kwamba Waislamu wamekuwa makundi kwa makundi, mitafaruku imezidi, na ndiyo iliyopelekea kuwa hatuna nguvu ya umoja ili tuweze kupambana nao. Lakini kwa upande wa pili tukiangalia vijana wa Gaza almujahidina wameweza kujenga umoja wao, wakashikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu, lakini pia wakahifadhi sunna, na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imeonekana katika sunna za vita, fiqh ya vita, wakati wakipata labda mateka ambaye ni mwanamke wanamtreat au wanaamiliana naye kwa wema kama vile alivyoagiza Mtume sallallahu alaihi wasallam na inavyoagiza Qur'ani tukufu katika upande wa kuamiliana na kuishi na mateka. Na shahada za mateka wenyewe zimeonekana wazi kwamba sio kana kwamba wanaua kwa ajili ya kuua kama makafiri. Wao wanaua kwa ajili ya kuharibu, kwa ajili ya kuua, kwa ajili ya kuharibu ardhi, miti, watu na kila kitu. Lakini huku kuna haki na huku kuna batil, na siraa baina alhaq wal batil lazima ziwepe, Sheikh Khalfan. Kuna batil ambayo ipo katika upande wa Bani Sahiyun na haki ambayo ya'lu wala yu'la alayhi, ambayo ni Uislamu. Vijana hawa waliposhikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu sawa sawa, wameweza kushinda kam min fi'atin qalila ghalabat fi'atan kathira biidhnillah, yani kundi dogo ambalo limeweza kushindana na nchi kadha katika nchi za makafiri za dunia. Hili Sheikh Khalfan, kushikamana na kitabu na kurudi katika sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, unazungumzaje?
Hii kwanza nitaizungumza kauli ya Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, anasema yakakuweko magurupu mawili, na watu watazamaji wananitizama na mikono yangu hii, magurupu mawili, hili moja ahli taqwa wana taqwa, na hili moja halina taqwa. Hili moja lilokuwa halina taqwa milioni 1, watu milioni 1 hawana takwa, na hili lenye takwa watu 1,000, wen milioni 1 wen 1,000. Anasema ushindi utakuwa kwa ahli takwa waliokuwa 1,000. Na akasema ikawa yote mawili hayana dini, kwa hivyo ushindi utakuwa kwa mwenye nguvu.
Allahu akbar,
Na ulikuwa unaniambia hapo Sheikh Rashid kuhusu habari ya mateka, nitatoa story watoto wangu na ndugu zangu wanitizame.
Allahu akbar,
Zama za Rasul sallallahu alaihi wasallam, anakamatwa kafir, lakini anawekwa kwenye msikiti na chakula kinatengenezwa wa Allahu alam kwa Sayyida Aisha radhiyallahu anha, Siddiqa binti Siddiq, mkweli, mtoto wa mkweli. Kinatengenezwa chakula kule, analetiwa yule kafir alokuwa anawapiga Waislamu. Baada sikumbuki, siku moja, siku mbili, siku tatu, akaambiwa na Rasul, utaingia kwenye Uislamu? Akaambia sitoingia kwenye Uislamu, lakini sitokuwa dhidi yenu nyinyi. Akaenda zake, kwenda zake, akarejea akasema, sasa hivi nimekuja kutoa shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akaambia, kwa nini hujasema pale nilipokuambia?
Allahumma salli.
Akamwambia, nilikuwa sijataka kuingia mpaka watu waone mimi nimeogopa hapa masahaba, yuko fulani na yuko fulani na yuko fulani na yuko fulani, hawajataka kuingia, akaingia kwenye Uislamu. Na jambo jingine vile vile tuitizame aya aliyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa' billati hiya ahsan فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا Wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi idfa billati hiya ahsan. Imam Shafi'i Allah yarhamu anasema mithali yake, mu'min awe kama mti uliokuwa una matunda, unapopoa wewe kwa mawe, lakini mti unakupa nini? Unakupa fruits, unakupa matunda. Na huyu adui wako alikuwa adui, anasema Allah subhanahu wa ta'ala maneno hayo sasa hivi, huyu alikuwa adui yako basi atakuwa rafiki yako. Na mambo haya hayapati mtu isipokuwa mwenye subra, na hayapati mtu isipokuwa mwenye hadhi iliyokuwa kubwa. Na Saidina Ali karrama Allah wajhahu radhiyallahu anhu ilikuwa anapigana kwenye vita, na upanga wa Allah ushamfika kwenye shingo yule kafir. Basi akatema mate yule kafir, akamtemea mate Saidina Ali radhiyallahu anhu, akamtemea mate tu, akamtemea. Basi Saidina Ali akamwachilia yule kafir. Kastaajabu, akaambia kwa nini mimi huniui basi sasa hivi nishakufanyia mpaka hivi? Akaambia mwanzo nilikuwa nataka nikuue kwa sababu ya Allah, na sasa hivi uliponitemea haya mate nimeghadhibika, kwa hivyo nikaogopa nsikuue kwa sababu ya ghadhabu yangu. Mpaka kwenye vita walikuwa wana uadilifu.
Allah.
Huu ndo Uislamu, na ndo haya sasa hivi tunayaona kwa ndugu zetu wa Palestine. Hawajafanya kama wanaofanya haya Mayahudi, wanakwenda kutupigia dada zetu, wanakwenda kutupigia mama zetu, wanakwenda kutupigia watoto wetu, na sisi damu yetu haichemki. Ndio kwanza tumekaa tunafanya sherehe na huku vido. Nasema hata hizi harusi tusivunje, lakini tupunguzeni mapambo, hata tumuonesheni Allah huzuni tuliokuwa nayo. Pengine hii huzuni uliokuwa nayo ya ukhti alkarima, huya ndugu yangu, sijakwambia uvunje harusi, sijakwambia uvunje furaha, punguza mambo yalikuwa rabsha rabsha, kumuonesha Allah subhanahu wa ta'ala kama nipo kwenye msiba mkubwa, kama ulivyoitwa amul huzun alivyokufa Saida Khadija radhiyallahu anha na baba yake Saidina Ali, akawa umeitwa amul huzun. Na sisi huu ni amul huzun, huu ni mwaka wa kuhuzunika sisi Waislamu. Vipi tuwe na hurka ya dini yetu? Najiambia mimi na nyinyi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasema tena na tena na tena, tuache jamii maasi. Hizi birthday ni maasi, muzika ni maasi, kuweka nywele nje ni maasi, kunyoa nyusi ni maasi, kumwasi mume wako ni maasi, kumwasi mke wako ni maasi. Tuwe watu atqiya, tusifanye khiana kwa wake zetu, wala watu wasifanye khiana kwa waume zao. Tutakuja kuulizwa yaumul qiyama, kama nilivyosema, dunia kasira. Wewe tajiri, wewe maskini, wewe mwanamke, wewe mwanamme, najipa nasiha mimi na nyinyi, tumuogopeni Allah. Hizi mali zote tulizokuwa nazo Allah katupa amana, tuzifanyie mambo ya halal, tusiyafanyie mambo ya haram. La haula wala quwwata illa billah.
Naam. Sheikh Khalfan, kwa kumalizia kipindi chetu, kwanza Mwenyezi Mungu akujazi kila la kheri kwa kuonesha uchungu wako kwa kadhia ya Al-Aqsa. Muislamu leo anataka afanye lolote baada ya kukusikiliza na kukufahamu, anatamani afanye lolote lile ambalo litamuonyesha Mwenyezi Mungu kama na yeye vile vile alikuwa na mchango wake katika kutetea au kuhami msikiti wa Al-Aqsa Sharif. Kwa kumalizia, mtu wa kawaida kabisa Sheikh Khalfan, hana mali, labda hana uwezo wowote, anasikitishwa na tokeo kama hili. Watu kama hawa Sheikh Khalfan, unawapa nasaha gani ya kumalizia kipindi chetu?
Nasaha hizi najipa mimi na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sala haitaki pesa, sala haitaki chochote, bal ahli sufa walikuwa wanapelekwa, mmoja anabebwa huku, mmoja anabebwa huku, wanawekwa kwenye safu na kusali kwa njaa walizokuwa nazo. Na sisi leo mafriji yetu yamejaa vyakula.
Tusalini, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amanalu. Tufanye durusi nyumbani kwetu, tuambie watoto nini maana Masjid al-Aqsa. Watoto wetu tu tunawaambia, na kama nilivyosema, kama kuna wanawake wajawazito, basi janini atakuwa anasikia kwenye tumbo nini maana Masjid al-Aqsa. Nizra fi qulubina wa qulub auladina wa qulub ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini maana Masjid al-Aqsa? Huu ni msikiti wa pili duniani ambao mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda akasali, wakateremsha mitume wote toka Nabii Adam alayhi salatu wassalam mpaka Nabii Isa alayhi salatu wassalam, na yeye ndo alikuwa imam Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndo alipokwenda al-Isra wal Miraj. Leo hatuna ghira. Kwa hivyo huyu mtu alikuwa hana mali, alikuwa na mali aipeleke, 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 na alikuwa hana mali, kama tulivyosema, jambo kubwa kabisa, tusalini, tuombe madua. Lakini najipa nasiha mimi na ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tajiri na maskini, mwanamke na mwanamme, tuacheni maasi, tuacheni maasi. Nasema sana jambo hili, tuacheni maasi. Hatuwezi kupata raha duniani wala akhera bila kuacha maasi.
Barakallahu fikum Sheikh Khalfan Al-Adawi, kama alivyosema mmoja katika wanaosema, wallahi katika wakati kama huu wenzetu wanauawa. Yani unapozungumzia Al-Aqsa Sharif, Sheikh Khalfan, au Gaza, yani unazungumzia 50% ya manyumba yalishabomolewa. Ina maana kuna familia, 50% ya familia sasa hivi hazina makazi, hazina nyumba, hazina malazi, hazina mavazi, hazina umeme, hazina sababu ndogo kabisa za uhai au za maisha. Sasa huyu mtu anasema wallahi, mimi nahisi kama nikilala na wafanyia khiana watu wa Aqsa, nikinywa na wafanyia khiana watu wa Aqsa, nikila na wafanyia khiana watu, wakati wao wana njaa mimi nakula, wakati wao wana kiu mimi nakunywa, wakati wao hawana vazi yani mimi ninavaa. Nahisi kila kitu katika wakati huu nakifanya na kama nawafanyia khiana ndugu zangu ambao wamekikosa kile ambacho ninacho. Wallahi maneno kama haya yanafaa kuzingatiwa sana, kila mwenye kuzingatia. Sheikh Khalfan, tukushukuru sana kwa wakati wako, lakini wakati huu umekwenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tuombe dua japo kidogo la Aqsa, japo nusu dakika.
Naam, Sheikh Khalfan kidogo ana dua yake, naomba watazamaji wote tuitikie amin amin amin, dua ya Sheikh Khalfan. Allahumma amin.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ya Halim ya Rahim ya Rauf ya Sattar ya Dhal Jalali wal Ikram ya Mannan ya Badi'u samawati wal ardi ya Hayyu ya Qayyum ya Dhal Jalali wal Ikram. Ya Allah, anta tarana وتسمع كلامنا وتعلم li fi qulubina. Ya Allah ya Allah, wanusuru ndugu zetu waliokuwa Palestine, wanawake na wanaume, wadogo na wakubwa.
Amin. Amin.
Ya Allah, wewe unatuona hatumiliki chochote isipokuwa tunamiliki dua, tunamiliki dua, tunakuomba wewe, na hili jambo ni adhim.
Amin. Amin.
Wewe ndio uliotuambia uduuni astajib lakum. Ya Allah, wanusuru ndugu zetu wa Palestine.
Allahumma
Ya Allah, damar haulai nnas waliokuwa madhalim, wanawapiga ndugu zetu ya Rabbil Alamin, wanawavunjia nyumba zao, wamewakatia umeme, wamewakatia maji, wamewakatia chakula.
amin. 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 Amin.
Ya Allah, hatuna kumsikitikia isipokuwa tunakusikitikia wewe ya Allah.
Amin. Amin. Amin.
Ya Allah, unatuona wallahi alazim, haya machozi yanatutoka, hatutaki kusifiwa kwa mtu yoyote, wallahi alazim, hatutaki sifa za mtu yoyote, tunakuomba wewe Rahman Rahim Alkarim. Na sisi kama tunafanya makosa tusamehe ya Allah, tusamehe, tujalie tutubu toba nasuha.
Amin. Amin.
Ndugu zetu hawana chakula, hawana pa kulala, hawana umeme, hawana chochote. Wanusuru ya Allah kama ulivyonusuru sahaba radhiallahu anhum, wajalie wote Waislamu wapatane, wasikilizane ya Rabbil Alamin.
Amin. Amin. Amin.
Maulama wote wasikilizane, wapendane, tujalie tupendane, tusitukanane ya Allah, tujalie tuache jamii maasi ya Allah, tuhidi sisi na uhidi ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin. Amin.
Rabbi irham walidina kama rabbawna sighara rabbana atina في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Allahumma salli wa sallim. Amin. Allahumma
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
amin.
Ya Allah nisamehe, wallahi machozi haya hayatoka isipokuwa kwa sababu yako ya Allah, wala sitaki kusifiwa na watu ya Allah, Subiri radhi zako na tuwe radhi na sisi ya Rabbil alamin.
Allahumma amin. Amin. Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin. Allahumma amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Nashukuru sana Sheikh Khalfan kwa dua yako njema, nafikiri naamini kwamba watazamaji vile vile wameitikia amina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataiandikia kabul kwa idhni Allah. Hadi tutapokutana katika vipindi vingine. Huyu alikuwa Sheikh wetu mpendwa Sheikh Khalfan Ali akiwa amewasilisha kuhusu swala la Al-Aqsa, lakini vipindi hivi vya Al-Aqsa vitakuwa ni vipindi endelevu mpaka tuhakikishe kwamba Al-Aqsa imekuwa katika mikono na mamlaka ya Waislamu. Na kuacheni katika amani za Mola na rahma zake na baraka zake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkono kwa mkono hadi Al-Aqsa.
Yalia yalingania, Kudusi yetu lilia, ni kama tumeridhia, Yahudi kuichukua. Yalia yalingania, Kudusi yetu lilia, ni kama tumeridhia, Yahudi kuichukua.
Msikiti wetu Aqsa ni kubwa yake thamani, ziara yake ni hasa kwa hadithi ya amini. Vipi leo umenasa na muovu mzayuni?